Hivi sasa tutarajie nini kwa wananchi?
Maandalizi bado sasa hivi, kwa sababu ligi bado haijaisha, bado mechi moja na tuna FA finali. Kwa hiyo focus yetu sasa hivi ni FA finali na mechi ambayo iliyobakia sasa hivi.
Pengine ukiangalia msimu kwa namna ambavyo ulivyoenda, bila shaka msimu tunaweza tukasema umeshamalizika hapa. Kilichobakia ni kwa watu tu ambao pengine wanawania nafasi ya pili na ya tatu, lakini wengine ambao kuthibitisha nani rasmi atashuka daraja. Kiuhalisia msimu ulikuwaje mpaka nyie mnaenda kutoa huu ubingwa kiasi gani?
Msimu ulikuwa mgumu sana, kwa sababu kila mechi kwa sisi ni finali na kila timu inakuja hapa ili kuweza kushinda. Lakini kama sisi wachezaji, benchi la ufundi pamoja na viongozi tumekusanyana pamoja mpaka sasa tumeweza kuchukua ubingwa. Kile cha umuhimu kwa sisi kama wachezaji.
Kulikuwa kuna taarifa nyingi kuhusiana na mkataba wako ndani ya klabu ya Yanga. Tuweke wazi hili leo, lipoje swala hili la mkataba?
Hilo bado sana kuongelea kwa sasa, bado sana mpaka ligi tumalize ndio kila kitu mtaelewa.
Lakini unamaliza mkataba,
Mkataba unaisha yeye.
matamanio yako ni kuendelea kusalia ama kucheza nje ya nchi?
Mchezaji yote hatakubali kuondoka Yanga au kutoka nje ya Yanga. Mchezaji yote atakacheza timu kubwa na hazikuonekana. Kwa hiyo ligi ikiisha kila mmoja mtajua nitakwenda wapi, nitabaki wapi.
Kuna watu wanakufuatilia kutoka
Haina tatizo, ndio mimi mchezaji. Kwa hiyo atakaniona nifuatilie tu
na uko tayari.
bila wasiwasi.
Bakari, msimu huu na msimu uliopita unafikiri msimu gani ulikuwa bora sana kwako?
Sema msimu uliopita ulikuwa bora sana kwangu na kwa wachezaji wenzangu wote, kwa sababu tulitumia asilimia kama 98 hivi kuweza kucheza katika kila mechi. Lakini msimu huu kwangu kidogo ulikuwa, sababu mwalimu alikuja mwalimu mwingine na rotation na kwa tofauti tofauti na yule mwalimu wa mwanzo ambaye ameondoka. Lakini yote tunakaa kwa pamoja kama wachezaji na kuweza kufocus kila mechi tuweze kushinda, tuweze kuchukua kombe. Ndio kama hivi tumechukua kombe, nasema alhamdulillah.
Ujio wa mabeki wengine kwako inakupa changamoto gani au inakupa nafasi gani ya kusonga mbele?
Mimi hainisumbui kabisa, hata waje mabeki 10 na mimi kama nikiwepo na mimi napata nafasi ya kucheza, napata nafasi ya kucheza. Kwa hiyo mimi kwangu hainisumbui wala nichanganye. Waje na wakaribisha, wamenikuta na wakaribisha kwa mikono miwili, waje bila wasiwasi.
Malengo ya msimu ujao sasa.
Yaani kila msimu kwamba Yanga ni kuchukua kombe tu basi, haina msimu wote kwamba kila Yanga msimu ujao ni kuchukua kombe. Naweza kuendelea focus hiyo hiyo mpaka sasa hivi basi, haina kitu kama hiyo.
Hongera kwa kuchukua kombe mara tatu mfululizo.
Asante, asante.